Fema Radio Show ndio show ambayo unaisikiliza kupitia Clouds FM, na huu ukiwa ni msimu wa 12 tukizungumzia sekta ya ubunifu. Kiufupi tu tumezungumzia tasnia tofauti tofauti ambazo zipo katika sekta hii ya ubunifu, na nadhani hatuwezi kumaliza msimu huu pasipo kuzungumzia tasnia hii ambayo imetawala sana maisha yetu. Hapa nazungumzia tasnia ya upigaji picha.
Yeah.
Jina langu ni Lydia Charles.
Yes, Best Dialogue ndio wadhamini wakuu wa msimu huu wa 12 kama alivyosema Lydia kwamba tunazungumzia sekta ya ubunifu na tumetoka mbali sana. Kwa hiki ni kipindi cha 12 na imebaki wiki moja tu tumalize msimu huu. Kwa hiyo tunakusii ubaki na sisi mpaka mwisho wa msimu huu. Sambamba na kuenjoy msimu huu, pia tunaendelea kusherehekea miaka 20 ya kibabe kabisa ya Femina Hip, na unaweza pia kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii ambako tunapatikana kama Femina Hip kote. Mimi naitwa Isa na kukaribisha sana ndani ya show.
Yes, na Isa, tukizungumzia hii tasnia ya upigaji picha, tunazungumzia vijana wengi ambao wamepata ajira kupitia tasnia hii.
Kweli.
Lakini pia unajua siku hizi vijana, mtu asubuhi akiamka anapiga picha, hivyo ni rahisi kujua Isa yuko wapi, anafanya nini na yuko na nani.
Picha. Yeah.
Na tasnia hii ya upigaji picha pia inatusaidia kuhifadhi kumbukumbu ya matukio mbalimbali.
Yeah.
Unajua kama hivyo ni harusi, kama ni birthdays na nyingine nyingi.
Yes.
Na pia hatuwezi kuacha kuzungumzia ni kwa namna gani imeweza kuongeza nafasi za ajira na pato la taifa kiujumla.
Kipato, yes. Yeah, ni kweli. Ni kweli, na kutokana na kukua kwa teknolojia, upigaji picha umekuwa miongoni mwa fursa kubwa sana hasa kwa vijana, na umekuwa umeongezeka kwa kasi kubwa sana, na tunaweza tukasema ni tasnia ambayo haibebi tu wapiga picha ambao ni professional, lakini pia hata wale ambao tunapiga zile selfies, au sio? Tunapiga kwa ajili tu ya kujiburudisha au kwa ajili ya picha 50.
Hizi pozi moja picha 50.
Kwa hiyo unapiga pale, unahifadhi na kwa umehifadhi kumbukumbu. Kwa hiyo sio tu kwamba lazima upige picha kikazi. Kwa ni tasnia ambayo inagusa maisha ya kila siku. Lakini kabla sisi hatujazungumza mengi, tupate maoni ya watu ambayo yalikusanywa na ripota wetu ambaye anaitwa Baraka Kato. Swali lilikuwa, picha ina nafasi gani katika maisha yako ya kila siku?
Naam, leo nipo mtaani nikizungumza na wadau mbalimbali wanaompenda masuala ya picha ambao leo watakwenda kutupa maoni yao kuhusiana na swali linalouliza picha ina nafasi gani katika maisha yao ya kila siku. Hebu tuwasikilize.
Naitwa Betsheba Kenneth. Picha ina umuhimu katika maisha yangu ya kila siku kwa sababu natunza kumbukumbu na pia sana sana natunza kumbukumbu.
Kwa majina naitwa Samuel Jafet. Kwa mimi hapa picha ina nafasi kubwa katika maisha yangu kwa sababu picha zinabeba kumbukumbu, zinabeba moment mbalimbali ambazo nikikaa nikiangalia sometimes huwa nakumbuka sema kipindi hiki nilikuwaga hivi, sasa hivi nipo hivi na ninakoenda kupo hivi.
Haya, mimi naitwa Irene, napenda kupiga picha kwa sababu yani mimi niko sana kwenye social media. Social media bila picha naona haiendi. Kwa ma Instagram na Facebook bila picha inakuwaje ndugu yangu? Kwa hiyo mimi napenda kupiga picha, sina jambo jingine.
Stanley Axon. Picha kwangu mimi ni kitu cha muhimu sana katika maisha yangu ya kila siku. Kwa sababu kwanza mimi ni cameraman, napiga picha. Kwa hiyo imeniwezesha kujiajiri mwenyewe. Kwa hiyo ni nafasi kubwa ambayo imenisababishia mimi katika maisha yangu.
Mimi naitwa Edita George. Picha ina nafasi kubwa kwa sababu pia ni kitu ambacho mimi najifunza. Kwa hiyo najifunza ije iwe kama ajira kwangu, nipate kipato kupitia kupiga picha, niwe mpiga picha mzuri.
Naitwa Elia Fredrick Kitaponda. Picha ina msaada mkubwa sana kwa sababu tukiangalia hata kwenye sherehe labda pengine matukio mbalimbali. Umeona mfano siku hizi kuna Krismasi, umeona kuna Pasaka, umeona watu wanapiga picha ili waweke kumbukumbu.
Nunu Omar Mikenges. Picha ina nafasi ya kutunza kumbukumbu. Pia inaweza, yani kama hivyo kutunza kumbukumbu, labda kuna watu ambao mimi sikuwaona kabla, bibi, babu, nani, lakini nikionyesha kwenye picha naweza kuwakumbuka na kuwafahamu.
Naam, na haya yalikuwa ni maoni ya wadau mbalimbali ambao walikuwa wanaeleza hisia zao kuhusiana na masuala mazima ya upigaji picha, kwamba upiga picha ina faida gani katika maisha yao ya kila siku. Nikiripoti kutoka mjini Dar es Salaam, mimi ni Baraka Kato wa Fema Radio Show.
Fema Radio Show. Sauti yako.
Kama ndio unajiunga nasi basi haujachelewa. Show hewani ni Fema Radio Show na unaipata kupitia Clouds FM, na sasa ni muda wa kumsikiliza Jipange. Na leo tupo na kijana ambaye jina lake ni Michael Mlingwa, lakini wengi wetu tunamfahamu kama Mx Carter.
Yes.
Huyu ni kijana ambaye anamiliki kampuni ya Slide Visual, inajishughulisha sana na masuala ya upigaji picha na utengenezaji wa matangazo. Na leo anazungumza ndani ya Fema Radio Show pamoja na ripota wetu Baraka Kato.
Naam, leo tupo katika ofisi za Slide Visual tukihojiana na Jipange wetu wa leo akitueleza mambo mbalimbali kuhusiana na masuala ya kupiga picha. Karibu sana.
Asante sana. Naitwa Michael Mlingwa au maarufu kama Mx Carter. Mimi ni mpiga picha professional naweza nikasema.
Michael, wasikilizaji wangependa kujua kidogo kuhusu historia yako.
Mimi ni kijana chini ya umri wa miaka 30. Nilianza upigaji picha muda kidogo, kama toka nikiwa shule ya msingi nilikuwa napenda kupiga picha. Kwa hiyo kipindi kile nilikuwa na marafiki zangu ambao waliweza kunipatia kamera ndogo, kwa hiyo nikawa najishughulisha na shughuli za upiga picha. Lakini mwaka 2009 2010 ndipo rasmi nikaanza kuingia kwenye upigaji picha kama biashara. Na mwaka 2011 to 12 nikasajili kampuni rasmi sasa ambayo ni Slide Visual. Na hapo sasa ndipo ambapo nilikusanya vijana wenzangu kadhaa na tukatoa hii idea ya kusema kwamba tufungue kampuni na tuanze kufanya biashara ya upigaji picha.
Labda ungetufahamisha kwamba ni kitu gani ambacho wewe kilikuhamasisha kuingia katika fani hii ya upigaji picha?
Kwanza kabisa mimi niliona fursa ipo kwenye issue za kupiga picha, lakini pia niliona ni kitu ambacho nakiweza kukifanya na nina nguvu ya kufanya na ninapenda kukifanya. Kwa hiyo ukiacha issue ya kusema kwamba ni kitu ambacho nakipenda na passion nacho, kwa hiyo niliona kuna fursa kwenye hii biashara na nilitaka nifanye kitu kwa sababu kila binadamu ana mtazamo tofauti. Mimi mtazamo wangu ulikuwa nahitaji kuwa na kampuni au kuwa na kitu changu ambacho kitakuwa ni kikubwa na nitafanya kazi kwenye upana. Kwa hiyo ndipo hapo nilipokuja swala na wazo la kufungua kampuni, na nilipenda pia niwashirikishe vijana wenzangu kwenye hii ndoto ambayo nilikuwa nayo. Kwa hiyo tukakusanya baadhi ya vijana marafiki zangu pia ambao baadhi walichomoka, lakini baadhi niko nao mpaka leo hii tunafanya kazi pamoja. Nakumbuka kuna siku wakati tunatafuta jina la hii Slide Visual, jina lilitokea kwenye simu ya iPhone, ile slide to unlock. Hapo ndipo nilipopata jina la Slide Visual, kwamba nilitoa ile slide nikaongeza visuals. So yeah.
Na unazungumziaje fani hii ya upigaji picha kama fursa kwa vijana kwenye masuala ya ajira na vitu kama hivi?
Unajua soko letu, ukizungumzia sasa hivi kuna wapiga picha wengi sana hapa Dar es Salaam au Tanzania kwa ujumla, lakini ukizungumzia fursa ziko nyingi, kazi ziko nyingi, kwamba ukisema utuhesabu watu ambao tunafanya kazi za upigaji picha tunaweza kuhesabika, lakini kazi pia ziko nyingi. Kwa hiyo naweza nikazungumzia kwamba fursa ipo, kazi zipo, ni kujituma tu na kujiwekea mikakati. Kwa mfano mimi wakati naingia kwenye soko niliangalia pia weakness za watu wengine, kwamba let's say kipindi fulani tulikuwa tuna mtu anapiga picha then kumpa mteja ni baada ya siku mbili. Mimi nikasema napiga picha nampa mteja the same day, tena pale pale kwenye event, kama ni event, kama ni familia imekuja kupiga picha jioni wanapata picha zao. Kwa hiyo hiko ni kitu ambacho niliamua kwamba nataka niwe tofauti. Pia ukiangalia hata kwenye upande wa quality pia hivyo hivyo, na quality inategemea na vifaa ambavyo uko navyo. Kwa mfano kama ni una kamera, una flash, una nini. Kwa hiyo niliangalia pia quality yangu nataka iwe kubwa zaidi ya mtu mwingine. Kwa hivyo
Tunajua kwamba picha kama sanaa nyingine yote inaongea, kwamba ina maana fulani. Na kwa uzoefu wako wewe wapigaji picha, ni vitu gani ambavyo huwa unavizingatia katika kuhakikisha kwamba ile ujumbe unaotaka kutoa utokee katika picha unayoipiga?
picha ni sanaa kama ulivyosema, na kwa mfano mimi nikitaka kupiga picha ambayo ni nzuri, kwanza kabisa nazingatia watu wangu ambao wataiona ile picha. Kwanza naangalia jicho langu lione zaidi ya mtu mwingine ambaye atakuja kuiona hiyo picha. Kwa hiyo naangalia zaidi kitu hicho, lakini pia naangalia nakumbuka kama kuna picha moja nilipiga Zanzibar kwa wale watoto ambao wanaruka. So ile picha nilipiga na drone, lakini drone watu wamezoea drone inapiga picha za juu, lakini mimi nilipiga picha ya chini kwa kutumia drone na nikai-edit, na ukiangalia art yake Ilikuwa ni kama mtu anaruka kwenye bahari, lakini sasa haikuwa ni bahari, ilikuwa ni kama mtu anaruka kwenye mwanga mweupe. Kwa hiyo anaonekana mtoto anaruka kama kwenye mwanga mweupe hivi. So ni kitu tofauti na ni kitu ambacho baada ya kukitoa kwenye kwa watu waliona ni kitu tofauti na kinazungumza vitu vingi, unajua.
Na ni kitu gani ambacho wewe binafsi huwezi kukisahau toka umeingia katika fani hii ya upigaji picha?
Cha kwanza ambacho naweza nikasema kwamba siwezi kukisahau, nikisema kwenye upande mwingine ni nikiwa kazini, ni ajali ambazo niliwahi kunusulika. Ikiwepo nilikuwa kazini na Mheshimiwa Waziri Kigwangalla na tukapata ajali mbaya sana, lakini Mwenyezi Mungu saidia, tuliweza kutoka salama na mwenzetu mmoja akapoteza maisha. And kingine kitu ambacho pia sitoweza kukisahau ni kazi yangu ya kwanza kufanya na nikalipwa hela kupitia photography. Na pale ndipo ambapo niligundua kwamba okay, kumbe ni kitu ambacho unaweza ukafanya na ukaingiza hela. Kwa hiyo nakumbuka nilipwa kama 550,000 hivi hiyo kazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho sitaweza kukisahau na ilinipa moyo wa kufanya zaidi na zaidi ili niweze kufanikiwa.
Tunavyoelewa kwamba upigaji picha unahitaji ubunifu katika kufanya hichi kitendo, lakini hebu tuambie wewe kwamba unazingatiaje ubunifu katika upigaji picha yako wewe?
Cha kwanza kabisa, ubunifu ni kitu muhimu sana kwenye upigaji picha. Lazima unapotaka kupiga picha, either ni studio au location, lazima yani nazingatia kwanza kabisa lazima niwe na concept kwamba nataka kufanya kitu hiki, maandalizi yakoje, mfano background nitakayotumia, ideas za mtu atakavyo pose na vitu kama hivyo, vitu vidogo vidogo kama props ambazo zitatumika kwenye hizo shoot ambazo nafanya. Mfano kuna shoot tulifanya na tukajaribu kumchora mtu michoro fulani kwenye mwili wake ili tupate arts fulani fulani kwenye hiyo picha. Props kama maybe vitu vya zamani au vitenge tunatumia sometime. Kwa najaribu yani kuandaa concept before sijapiga picha.
Na unaweza ukawashauri nini vijana ambao wanakusikiliza sasa hivi na wangependa kuingia katika fani hii ya upigaji picha lakini wanakwama kwa kuangalia vitu kama mitaji, masoko na vitu kama hivyo?
Mimi nafikiri mtaji sio kitu muhimu sana kwenye upigaji picha. Mfano sasa hivi hata mimi mwenyewe, mtu yoyote akitaka kuja lakini niwe namfahamu, anaweza akaja hapa ofisini akakodisha kamera kwa shilingi 50,000 tu, kamera ya milioni 10 kwa shilingi 50,000 kwa siku, na ukafanya vitu vyako vingi. Na sio tu mimi, kuna watu kibao wanafanya hizo biashara za kukodisha kamera. Kwa hiyo mtaji sio kitu kikubwa sana cha kujiwekea kwamba mimi siwezi kufanya hiki kitu mpaka niwe na mtaji. Mtaji ni wateja, mtaji ni kazi yako nzuri, mtaji ni nguvu kazi yako ambayo utaiweka na kusema kwamba mimi nataka kitu fulani.
Naam, hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo tumeweza kuyapata kutoka kwa jipange wetu wa siku ya leo ambaye yeye anaitwa Michael Carter Mlingwa almaarufu kama Mx Carter. Na nikiripoti kutoka hapa ofisi za Slide Visual, mimi ni Baraka Kato wa Fema Radio Show.
Fema Radio Show. Sauti yako.
Asante sana. Fema Radio Show inaendelea. Tumetoka kumsikiliza Jipange ambaye ni Mx Carter. Mimi naamini ni mtu ambaye anawashawishi watu wengi sana kufanya kazi ambayo yeye anafanya. Tunazungumzia upigaji picha pamoja na masuala mengine anafanya kupitia kampuni yake ya Slide Visuals. Kwa hiyo tunaamini tumezungumza na mtu ambaye sahihi kabisa kuzungumza naye ili mradi kuwafikishia nondo ambazo amewafikishia vijana.
Ya, ni kweli na MX anafanya kazi nzuri sana. Nadhani kwa muda mrefu watu wengi na vijana wengi wamekuwa wakiangalia kazi zake, picha anazopiga, lakini pia video mbalimbali ambazo ametengeneza.
Yes, ni kweli. Anazitengeneza.
Na huu ni ule muda wa kupata nondo zaidi kutoka kwa Jembe, na Jembe wetu wa leo anaitwa Mwanzo Milinga na anazungumza na ripota wetu Rose Mweleka hapa hapa ndani ya Fema Radio Show.
Leo niko na jembe wetu ambaye ni mtaalamu katika masuala ya upigaji picha. Karibu kwenye Fema Radio Show.
Nashukuru, asante kwa kunikaribisha kwenye kipindi hiki. Mimi ni Bwana Mwanzo Milinga, nina uzoefu wa siku nyingi wa kupiga picha wa takriban miaka 27 sasa. Kwa hiyo na naelewa mambo mengi yanayohusiana na hii taaluma.
Picha ina nafasi gani katika maisha ya kila siku ya binadamu?
Binadamu ameumbwa katika hisia kama tano hivi. Kuna kugusa, kunusa, kuona, kuonja na kadhalika. Lakini hisia ya kuona ndo kubwa zaidi inayojenga maana ya binadamu kuelewa maisha na taswira nzima ya dunia na mazingira yanayomzunguka. Kwa hiyo picha ni moja ya nyenzo inayorekodi muonekano au kuweka katika kumbukumbu taswira mbalimbali zinazoambatana na vitu halisi. Kwa mfano, taswira ya nyumba inaweza ikampelekea mtu ambaye yuko Uingereza kwa mfano kuelewa nyumba yake inaonekana vipi pale Kunduchi au Mbagala au mahali pengine popote. Kwa hiyo hisia ya kuona ndiyo inayoleta maana halisi katika maisha ya kila siku, na picha zina mchango mkubwa sana kwenye eneo hilo.
Kitaalamu, upigaji picha unahitaji kuendana na maadili. Unazungumziaje hili kutokana na utandawazi wa sasa?
Upigaji wa picha ni taaluma kama ilivyo sheria, ualimu au daktari, na taaluma yoyote ile ina miiko na misingi yake ya utendaji wa kazi. Maadili mojawapo ni kuzingatia uwasilishaji wa taswira bila kuzingatia upendeleo au uonevu au udanganyifu kwa mfano. Na mifano mizuri ni kupiga picha ambazo zinawasilisha muonekano wa jambo fulani bila kubadilisha. Yaani kwa Kiingereza tunasema objectivity, yani unakuwa huegemei upande wowote. Lakini kuna miiko mingine inayokwenda zaidi ya hapo. Kwa mfano, kutopiga picha ambazo zinaonyesha binadamu wakiwa katika mazingira ambayo hayakubaliki. Kwa mfano, watu wanaoga mtoni, wako hawajavaa nguo. Huwezi kuonyesha hizo picha katika jamii. Kuna mambo ambayo jamii pia inayakataa. Kwa mfano, kuonyesha picha za maiti au watoto wadogo na kuziweka kwenye mitandao ambao hawana maamuzi ya kukataa kwamba picha yangu isitumike hapa au pale. Kwa hiyo kuna miiko na miongozo mingi tu, lakini kwa kifupi naona kwamba niseme tu kwamba kweli upigaji picha ni lazima ufuate misingi na miiko ya kazi kadiri ilivyokuwa.
Kuna changamoto gani ambazo mnapitia katika shughuli za upigaji picha?
Changamoto kubwa ni kutokana na maendeleo ya teknolojia sasa hivi. Watu wengi wanapiga picha bila kupitia mafunzo, na hivi kama tulivyoongea awali, misingi na maadili na miiko ile haifuatwi. Kwa hiyo mtu anapiga picha kwa kutumia simu, kwa kutumia saa, kwa kutumia kamera, kwa kutokana na hisia na sio misingi ya kazi inayolenga kufikisha ujumbe maalum kwa hadhira maalum. Kwa hiyo changamoto kubwa ipo kwamba teknolojia imemfanya kila binadamu kuwa ni mpiga picha, kwa sababu anakuwa na simu, anaweza akapiga picha ambayo haikidhi maadili na haijafuata misingi yoyote ya kazi, anakuwa na nafasi ya kuirusha na kwa maana tunasema kuipublish kwenye mtandao, na inaweza kuwafikia watu wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mimi naona ndio changamoto kubwa. Changamoto ya maendeleo, kama nilivyosema, maendeleo ya teknolojia imemfanya kila mtu kuwa mpiga picha, lakini changamoto kubwa inatokana pia na ukosefu wa mafunzo ambayo yanawajengea watu uwezo wa kufanya kazi kwa umahiri mkubwa.
Mamlaka gani inahusika katika kuwasimamia wapiga picha na ina mchango gani katika kusimamia upiga picha na matumizi yake?
Kuanzia umuhimu wake, nafikiri Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo ni moja ya mamlaka ambayo ina nafasi ya kusimamia taaluma ya upigaji picha kama ilivyokuwa taaluma ya habari, kwa sababu taaluma ya habari inajumuisha upigaji wa picha za habari pia. Lakini picha inaenda mbali zaidi ya habari peke yake. Picha ni sanaa. Kwa hiyo kwa nafasi yake, Baraza la Sanaa Tanzania BASATA pia lina nafasi ya kusimamia hii taaluma ya upigaji picha. Na shirika la linalotoa haki miliki COSOTA, COSOTA wale pia wana nafasi kubwa ya kutoa haki miliki kwa kazi za sanaa na upigaji picha ikiwa ni mojawapo, kama ilivyo kwa muziki au sinema na sanaa na kazi zingine za sanaa. Kwa Kwa hiyo hizi mamlaka tatu kwa uchache wake nafikiri zina nafasi kubwa sana ya kusimamia taaluma ya upigaji picha na kuziwekea miongozo kama ilivyo.
Ni kitu gani cha kuzingatia ili uwe mpiga picha mahiri?
Chemchem kubwa ya upigaji picha ni fikra. Kwa hiyo mpiga picha anatakiwa awe na uwezo wa kufikiri zaidi ya kitu gani anataka kukipiga picha na kwa nini anataka kukipiga picha na anajenga hoja gani, yani kwa maana ya ujumbe gani anataka kuufikisha kwenye hadhira anayoipigia hiyo picha. Kwa hiyo fikra ndo chemchem kubwa ambayo inazalisha ubunifu, na umahiri wa kufanya hiyo kazi. Sasa mambo mengine, kifaa gani mtu anatumia, kamera gani kwa mfano, simu gani, hii ni nyongeza. Lakini kitu kikubwa kipo kwenye akili ya mtu. Kwa hiyo huwezi ukapiga tu picha alafu kwa kuiona tu kwa macho. Kama nilivyosema awali kwamba hisia tulizonazo kwa mfano za kuona, unaona kitu lakini baada ya kukiona macho yanapeleka taarifa kwenye ubongo. Ubongo ndio unachakata na kufanya maamuzi kwamba hiki kitu kinatokea, nipige picha kwa kutokea upande huu au kwa juu au kwa chini, kulia au kushoto, ili niweze kupata picha itakayofikisha ujumbe wangu. Kwa hiyo msingi mkubwa hapo kwenye kulingana na swali lako ni fikra. Fikra, namna ya kufikiri na kufanya maamuzi ya kufikisha ujumbe.
Sasa hivi kila mtu ni mpiga picha. Unawashauri nini wasikilizaji kuhusu swala zima la upigaji picha na matumizi yake?
Ukifuatilia mazungumzo yetu tangu tulivyoanza, tumesema kwamba upigaji wa picha ni taaluma, na niligusia kwamba ni kama vile zilivyo taaluma zingine, udaktari, walimu, na wanasheria na kadhalika. Taaluma yoyote inahitaji mtu apate nafasi ya kujifunza. Lakini kabla hujafanya maamuzi ya kujifunza ni lazima uwe na hamasa ya kutaka kujifunza zaidi hicho kitu ili uweze kufanya vizuri. Kwa hiyo mi naona sasa hivi uwigo upo mkubwa sana. Kabla hapo zamani ilikuwa lazima uingie darasani, kwa hiyo uwe na mwalimu ndio afundishe na kamera moja mnatumia hiyo. Lakini siku hizi kwenye mtandao kuna options nyingi. Kwenye YouTube unaweza kujifunza kitu chochote, exposure, namna ya kufocus, namna ya kucompose picha, namna ya kutumia mwanga, namna yani unajifunza kila kitu unachotaka kwa kuingiza lile neno ambalo unataka kujifunza. Kwa hiyo mtu awe na hamasa ya kutaka kupiga picha kwa weledi kama taaluma nyingine, lakini pia ajipe nafasi ya kujifunza. Hayo mambo mawili ni makubwa sana. Na kujifunza sio tu kwenye mtandao. Mtu ajipe nafasi ya kuangalia picha zinazotumika kwenye magazeti, kwenye vitabu, kwenye majarida, mtandaoni, aone wale wengine wamepigaje picha na yeye anaweza kuboreshaje zile zile picha walizopiga wengine katika mazingira ambayo anakutana nayo kila siku.
Na hayo yalikuwa ni mawazo machache kutoka kwa jembe wetu wa leo ambaye ni mtaalamu katika masuala ya upigaji picha. Ulikuwa nami Rosie Henry Mwaleka wa Fema Radio Show.
Fema Radio Show. Sauti yako.
Okay, nadhani Jembe ametufunua macho.
Amepigilia msumari pale ambapo palikuwa pamebakia.
Yes, ametuambia mambo mengi. Kwa kama ni kijana ambaye una interest na upigaji picha utakuwa umepata mawili matatu.
For sure.
Mimi binafsi napiga sana picha. Wewe unajua.
Lakini si selfies.
Yaani ziko nyingi sana na waga na mimi naka ufahamu fulani wa picha, naangalia mwanga ni mzuri, background ikoje.
Kwa tukupe kazi utaweza au ndio ile?
Nitajaribu. Ni time ya burudani na ngoma inayofuata inaitwa Hallelujah kutoka kwa
Pata burudani na huu ni ule muda wa kumtangaza mshindi ili mradi aweze kupata zawadi.
Yes, na kama unavyojua sisi sio wachoyo. Sisi tunapenda bwana kutoa zawadi, na zawadi hii inatoka Fema Radio Show na inakwenda kwa mshindi ambaye amejibu swali la wiki vizuri zaidi. Isa, hebu tusomee message mbili tatu hapo kama kawaida yako na utuambie, je, ni nani ameng'aa zaidi? Nani ametisha?
Okay, waliojibu ni wengi lakini kama kawaida tunachagua chache. Kuna huyu anasema kwa majina anaitwa Riziki, anatoka Arusha. Ili kuwa mpishi mzuri lazima kuwa mbunifu, msafi, kujali nini mteja wako anahitaji na kwa kiwango gani, cause unaweza kupika ugali mlenda na iwe hakuna wateja wa hicho chakula katika mazingira hayo. Lakini pia kuwa na nidhamu ya kazi ama biashara. Asante. Lakini kuna huyu mwingine pia anasema unavyosema mapishi ni sanaa, unakuwa unamaanisha mapishi yale unayoyafanya ya kuwa na ubunifu mbalimbali ambao unakuwa unaendana nao sawa na hitaji la wateja wako, lakini mgahawani kwako, maana chakula kinahitaji ubunifu ili iwe tofauti na chakula cha nyumbani. Lakini tunaye mshindi ambaye ndio amejibu vizuri, maoni yake yamependeza zaidi kuliko wote. Anasema mapishi ni sanaa kwa sababu inahusisha ubunifu ili mtu aweze kupika chakula kitamu na chenye mvuto. Kwa mfano, upishi wa wali unahitaji nazi, mafuta, maji, chumvi. Wapo wanaokaanga kabla ya kuweka maji wakati wa kupika, lakini wapo wanaosha mchele na maji ya moto, wengine hutumia mchuzi wa nyama ama vitunguu. Vyote hivi huleta wali wenye ladha tofauti, na ndio maana tunasema mapishi ni sanaa. Huyu anaitwa Margaret Ali, anatokea Maswa, Simiyu. Kwa huu ndio mshindi wa swali ambalo tuliacha wiki iliyopita.
Well, nadhani kwa takriban wiki 12 tumekuwa tukitoa zawadi kwa washindi, na nadhani imebaki nafasi moja tu ya mshindi ambaye atajinyakulia zawadi katika kipindi cha wiki ijayo.
Moja tu.
Kama unapenda kuwa mshindi, basi jibu swali hili. Je, maisha yangekuwaje bila picha? Namna ya kujibu ni ile ile. Nenda katika sehemu ya ujumbe mfupi, andika neno radio, acha nafasi, afu tuambie, wewe unadhani maisha bila picha yangekuwaje? Mimi nadhani yangekuwa na huzuni sana. Alafu tutumie ujumbe wako kwenda namba 0753 003 001. 0753 003 001.
Yes, kama alivyosema Lydia kuwa ni nafasi moja tu imebaki na nafasi ya mshindi ambaye tutamtangaza wiki ijayo ambayo ndiyo wiki ya mwisho kabisa. Kwa hiyo usikose kuungana na sisi ili mradi tuweze kumaliza msimu huu. Kipindi kitakuwa kina utofauti kidogo kwa sababu kitakuwa ni kipindi cha mwisho. Kwa hiyo tutakuwa na wadau mbalimbali, tutakuwa tunazungumza nao, kwa hiyo kaa tayari.
Mimi nadhani usikose kwa sababu Jumapili ijayo tutakuwa tukihitimisha msimu huu wa sekta ya ubunifu, lakini pia tutakuwa tunahitimisha maadhimisho au ya kusherehekea miaka 20 ya Femina Hip.
Yes, miaka 20 ya Asante.
Nadhani umepata mawili matatu kutoka katika tasnia ya upigaji picha na mengine zaidi tutaendelea kuzungumza wiki ijayo. Kama alivyosema Isa, mimi naitwa Lydia Charles.
Yes, kama kawaida mimi naitwa Isa, usikose.